Ni siku nyingine tena kwenye Stories of Town. I go by the name Juju Dafa. E bwana, wakati lile penzi shata shata la star wa Bongo Flava Nasib Abdul pamoja na mzazi mwenzake Tanasha Donna Oketch likidaiwa kupumulia mashine, basi jamaa huyo ameonywa ya kwamba aache tabia ya kuchezea wanawake kingono kwa ahadi ya ndoa kisha kuwaacha solemba. Kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika, penzi la Mondi na Tanasha limekuwa likipita kwenye milima na mabonde, huku madai mazito yakielezwa kwamba mama mzazi wa jamaa huyo Sanura Kasim maarufu kama Mama Dangote hamkubali mkwe huyo. Ukitaka kujua kuna shida, wewe jaribu kumuuliza Mama Dangote jambo lolote kuhusu Tanasha uone majibu yake. Lazima atakupa majibu yenye maswali. Hawezi kukujibu vizuri kwa sababu hawana maelewano mazuri. Nikujuze kwamba tangu wawili hao watangaze kufunga ndoa, wapo wengi waliokula kiapo kwamba ndoa hiyo haitafanikiwa, hivyo kufifisha ndoto ya wawili hao kuoana, ambapo siku zinakatika tu na hawana hata tena mpango wa kufunga ndoa. Lakini vile vile kwa sasa kuna madai mapya kwamba Mondi yupo njiani kuibuka na kifaa kipya, ambapo swali limekuwa ni kutoka nchi gani? Kwani tayari amepitia nchi tatu Afrika Mashariki. Hapa nazungumzia Tanzania, Kenya, Uganda. Lakini vile vile nikwambie kwamba kuna moja kati ya watu ambao waweza kufungua na kusema kwamba kiukweli kwa sasa sioni dalili ya Mondi kumuoa Tanasha kwa sababu wapinzani wamekuwa ni wengi, akiwemo mama yake mzazi na Diamond. Sikufichi, Diamond ameshajua kwamba alipotea njia, so anatafuta mahali pa kutokea. Chanzo chetu ambacho tunakiamini haswa kupitia gazeti letu pendwa la Risasi Jumamosi kimemwaga nyepesi nyepesi hizo. Kufuatia hali hiyo, gazeti hili liliona limtafute Mondi kujua msimamo wake kwa sasa, lakini simu yake kiganjani haikupokelewa na hata alipotumiwa chatting kwenye WhatsApp hakujibu. Lakini siku chache zilizopita kabla ya kuwa na Tanasha, mmoja wa waandishi wetu alimbana Diamond kuhusu kumuoa Tanasha, ambapo alijibu kwa kifupi, mimi sio wa kuoa leo wala kesho. Hata hivyo, gazeti letu lilizungumza na shehe maarufu wa taasisi ya Ishad nchini, Shehe Ahmed Kandauma, juu ya madai ya Mondi kuchezea wanawake kingono na kuwaacha kama ni sahihi kwa vijana wa Kiislamu, ambapo alikuwa na haya ya kusema: hakuna mwanamke anayependa kuchezewa na wanaume, labda tu kama atafanya hivyo kwa juhudi zake za kujikwamua kiuchumi. Lakini pale mwanamke anapokuwa katika harakati za kutafuta mwanaume ambaye kama mambo yakiwa mazuri wafunge ndoa, ni vyema akajiepusha na wanaume vicheche wanaotongoza wanawake kwa lengo la starehe na kumaliza matamanio yao ya ngono. Wakati mwingine mwanaume mwenye tabia ya kuchezea wanawake anaweza kumfuata mwanamke ambaye amemtamani mwili wake na kujifanya eti amebadilika na kuwa mtakatifu, jambo ambalo ni baya na ni dhambi katika dini ya Kiislamu. Anaweza kujiweka katika mazingira yanayoonyesha kwamba amebadilika ili kumvuta mwanamke. Hapa lazima mwanamke ashtuke, jasiri haachi asili, atakutumia kisha kukutupilia mbali. Wanaume wenye tabia hizo ni vigumu kubadilika, inahitaji subira ya hali ya juu kujiridhisha kama kweli amebadilika au anazuga ili apate anachokitaka. Hivyo hata hao wanawake nao ninawaonya, alifunguka shehe huyo. Baba Diamond naye alitia neno na kuzungumzia tabia hiyo ya mwanae na ya kuchezea wanawake, ambapo baba mzazi huyo Abdul Juma Baba Dangote alisema kuwa ukoo wao ni wa watu watanashati, hivyo suala la wanawake kuvutiwa nao hilo ni wazi, lakini si kweli kwamba tabia ya kuchezea wanawake amerithi kutoka kwake. Mara kadhaa Diamond Platnumz amekuwa akinasibu kuwa amekuwa akiwatafuna warembo mbalimbali maarufu, kwani kabla ya kuwa star walikuwa wakimdharau na kumuita majina ajabu ajabu. Anasema kuwa baada ya kupata maarufu na mkwanja ameamua kuwapitia warembo tofauti ili kukamilisha furaha ya moyo wake, kwani ni ndoto aliyokuwa akiota siku nyingi. Labda kwa kifupi nikutajia msururu wa warembo ambao Diamond Platnumz amewahi kutoka nao kimapenzi. Hawa si wengine bali ni Upendo Mushi, Rehema Fabian, hawa wanitarejea, Irene Uwoya, Wema Sepetu, Hamisa Mobeto, Zari the Boss Lady, Tanasha Donna, Penieli Mungilwa, Nusrat, Jacqueline Wolper, Tunda Sebastian, Tanasha wa moyo wangu, Official Lynn Najma, Hamisu Malik pamoja na Kim Nana. Hao ndio sisi ambao tunawafahamu na alikuwa kwenye mahusiano nao, na bila kuficha aliweza kuwaweka hadharani tukawafahamu. Na kati ya listi hiyo wanawake watatu ndio waliofanikiwa kupata nao watoto, kama Zari the Boss Lady, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, Hamisa Mobeto, Dylan, lakini vile vile Tanasha Donna juzi kati hapa amejipatia mtoto wa kiume anayekwenda kwa jina la Nasib Junior. Mtazamaji wa Global TV, kwako wewe hii imekaaje? Onyo la shehe kwa Diamond Platnumz na tabia ya Diamond Platnumz kutoka kimapenzi na wadada tofauti, lakini mwisho wa siku anaahidi ndoa na anakutupa che, anaenda kwa mwingine. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. I go by the name Juju Dafa.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.